Tambua kabisa popote pale penye ukiukwaji wa haki za binadamu au viashiria vya ukiukwaji wa haki za binadamu, ndipo pia wakati huo huo watetezi wa haki za binadamu wanapaswa kufanya shughuli zao au kujitokeza kufanya shughuli zao. Taarifa tunazozipata kutoka Loliondo kwa watetezi wa haki za binadamu ni kwamba mazingira ya utetezi na ufuatiliaji wa masuala ya haki za binadamu yanakuwa ni magumu. Wapo watu ambao wamekuwa ni mstari wa mbele kutetea na kuongoza wenzao katika kudai haki zao. Wamejikuta wakiwa katika mazingira magumu na wengine kukamatwa, ya kitu ambacho kinakwenda kuweka mazingira magumu au kuweka sura ambayo si sahihi, hasa kipindi hichi ambacho sisi kama mtandao tunaamini kabisa kwamba serikali ya awamu ya sita imekuwa ikionekana ikilinda na kutetea haki za binadamu katika maeneo yote ya taifa hili. Mambo yanayoendelea kule Loliondo yanakwenda kuweka doa serikali ambayo tumeitambua na tunaendelea kuitambua kwamba ni serikali iliyojipambanua kwamba inalinda na kuheshimu haki za binadamu. Tunashauri kabisa kwamba mambo yanayoendelea kule kama yanawezekana yaweze kusitishwa, operations zinazoendelea kule ziweze kusitishwa, na nafasi ya kujadiliana baina ya viongozi na wananchi ipatikane. Chochote kinachotaka kufanyika kule Loliondo, sisi tunaamini kabisa kinaweza kufanyika kwa njia ya meza ya majadiliano. Na tumeona kabisa kwamba wananchi kwa jitihada zao wenyewe wameshawasilisha ripoti zao mbalimbali kwa waziri mkuu. Kwa tunashauri nafasi ya kupitia taarifa hizo, lakini nafasi ya kukutana mezani baina ya wananchi wa maeneo yote Ngorongoro na Loliondo ipatikane kwa lengo la kuondoa hizi taharuki ambazo zinaendelea kujitokeza katika maeneo ya wananchi na kufikia hatua wananchi kushindwa kufanya shughuli zao za kawaida, lakini pia hata watetezi wa haki za binadamu kuanza kukimbia au kujikuta wakiwa katika mazingira magumu. Wakati huo huo, tunaomba wale watetezi wa haki za binadamu, viongozi wa kijamii na wanaharakati wa kijamii ambao wamekamatwa, lakini pia na wengine ambao hawajulikani walipo, waweze kuachiwa, warudi waendelee na shughuli zao za kuwaongoza, lakini pia kuwatetea wananchi wenzao, kwa sababu hayo ndio majukumu yao. Lakini pia tunaungana na Mheshimiwa Rais Samia wakati wa maadhimisho ya miaka 10 ya mtandao wa utetezi wa haki za binadamu, alitoa maagizo kwamba tukae tujadili, na yeye yuko tayari kwa jambo lolote linalohusu masuala ya uhifadhi kutoa ushauri. Tupo tayari kushirikiana na serikali, wanachama wa mtandao huu wapo tayari kwa namna moja au nyingine kushirikiana na serikali kutafuta njia mwafaka na suluhu ya kudumu ya changamoto ambazo zinajitokeza katika maeneo haya ya uhifadhi, sasa wilaya ya Ngorongoro, kwa lengo la kuhakikisha kwamba makundi yote mawili yanayovutana, manake shughuli za uhifadhi na wananchi, zinapata haki zao, na njia zitakazotumika kulinda au kuhifadhi yale mazingira basi yatazingatia masuala ya haki za binadamu. Ushauri wetu ni kwamba masuala ya uhifadhi katika dunia ya sasa yazingatie zaidi uhifadhi ambao ni shirikishi. Yale maeneo yote ya Loliondo yanafaa kuhifadhiwa na hatuna tatizo na swala la kuhifadhi wa maeneo kwa ajili ya vizazi vijavyo. Hoja yetu kubwa ni kwamba njia inayotumika kama hii ya kupeleka vikosi kule inaweza ikaleta madhara makubwa sana. Inaweza ikaleta madhara makubwa kwa wananchi wenyewe, inaweza ikaleta madhara makubwa hata kwa shughuli za utalii, inaweza ikaleta madhara makubwa kwa watoto na wanawake, kwa sababu picha tunazoziona zikizunguka kwenye mitandao tunaona hadi watoto na wanawake wakiwa katika taharuki kubwa. Kwa hiyo ushauri wetu kama taasisi ya haki za binadamu kwa ujumla, tunaomba kabisa viongozi wetu kuanzia waziri mkuu, Rais Samia Suluhu, wote kwa pamoja waone umuhimu wa kusitisha zoezi hili kwa wakati huu, wakati taharuki, ili kuondoa taharuki iliyozuka na kutoa nafasi ya meza ya majadiliano kwa lengo la kufikia kile ambacho serikali wameazimia kukifanya kwa malengo ya kuhifadhi yale maeneo ya Loliondo, ili wananchi wapate nafasi ya kutoa maoni yao na viongozi wa serikali wapate nafasi ya kutoa maoni yao, mwisho wa siku waweze kufikia mwafaka ambao ni wa pamoja, na lile eneo ambalo lina mgogoro liweze kulindwa kwa ubia wa pamoja baina ya wananchi na serikali kwa pamoja, ili kufanya tuwe na uhifadhi ambao ni endelevu, lakini shughuli za utalii zikaendelea kufanyika katika mazingira ambayo ni salama. Na wanachama na mtandao wote wanaendelea kutambua kwamba uhifadhi ni jambo la msingi, lakini utaratibu na njia zinazotumika katika kuhakikisha maeneo yanahifadhiwa basi yazingatie kwa kiasi kikubwa masuala ya haki za binadamu.
Ili kwa wa kwanza kupata habari zetu, tafadhali usisahau kusubscribe, like na kucomment.